Way tiro badan yihiin, insha Allah intii laga gaaro baan ka jawaabeynaa insha Allah, uu sheekhu ka jawaabi doonaa. Kuwa kalena berri insha Allah, sheekha berrina wuu joogaa, berri baan u dibdhigaynaa insha Allah. Laakiin waxaa jira afar su'aal uu Sheekh Shamsi Cilmi uu ka jawaabi doono. Kuna maswali yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kizungu, hiyo atajibu Sheikh Shamsi Elmi insha Allah. Falyatafadhal mashkuran majuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swali la kwanza lasema, mimi namwambia mtoto wangu ukifanya kitu, ukifanya kosa fulani Allah akuadhibu. Je, nakosea au la? Taban majibu mnayo. Haya ni makosa makubwa sana, na hii ni dua ya mzazi anamwombea mtoto wake Allah amuadhibu. Subhanallah. Ni maneno ambayo mtu anaweza akayazungumza kwa hasira, mtoto wake amemkosea, amefanya kosa kubwa, lakini haijuzu kwa Muislamu kumwombea dua mbaya mtoto wake. Na hii iko katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Jabir ibn Abdullah kwamba la tad'u ala anfusikum wala ala auladikum wala khadamikum, msiwaombee dua mbaya, msiombee dua mbaya nafsi zenu, ukajiombea wewe mwenyewe vibaya, wala ukaomba dua mbaya kwa watoto wako, hata kwa wafanyakazi, bali kwa mtu yote haijuzu mtu kumwombea dua mbaya kwa sababu ya hasira. Sasa huyu ni mtoto wako ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ambazo zinapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala na hazina hijab ni dua ya mzazi anapomwombea mtoto wake. Sasa badala ya kumwombea mtoto wako Allah akuongoze, Allah akutengeneze, Allah akuonyeshe njia, Allah akupe uoni, Allah akufungulie, wewe unamwambia Allah akuadhibu. Bila shaka haya ni makosa na hizi ni uququ, unamkosea mtoto wako na dua kama. Swali la pili, sawa, kwa nini wanaume wa Kisomali wanapenda, nimetaja neno la Kisomali hapa, nimetafuta tafsiri yake, hiyo sio haramu? Labda Siada atalielezea vizuri. Na haki ya mwanamke iko wapi?
Sheikh, hiyo ni khutba siro.
Naam.
Swali inaulizwa, anasema Sheikh, khutba siro ni halali au haramu? Sasa khutba siro kuna namna mbili, inshallah Sheikh atatupa faida.
Naam, naam, jazakallah khair. Kwanza nisaishe swali, nasema kwa nini wanaume wa Kisomali? Sasa kwa nini baadhi ya wanaume wa Kisomali? Sema kwa nini wanaume wa Kisomali, maana yake wanaume wa Kisomali wote wanapenda hiki kitu au wanafanya hichi kitu. Sio kweli nadhani, au sio mashekh? Nadhani wanaunga mkono kwamba ni baadhi wanaweza kuwa na tabia hiyo. Na hii kama alivyonitafsiria Sheikh Siad na alivyonielezea ina aina mbili. Aina ya kwanza ni yule mwanamume ambaye anaongeza mke lakini familia yake nyingine haifahamu. Sasa swali, mwanamke haki ya mwanamke iko wapi hapa? Kwamba sheria ya dini haijalazimisha mwanamume anapotaka kuoa mke wa pili achukue ushauri kwa mke wake au hata amfahamishe na kumuomba idhini. Hakuna kitu kama hicho katika sheria. Lakini wanachuoni wa Kiislamu wakasema min husni almuashara, kwa sababu mtu ameishi na mke wake muda mrefu, inawezekana amezaa nao watoto na ameongeza, ameoa mke. Hapa kuna sulati rahim, kwa sababu huku kuna watoto na inshallah kule kutakuwa kuna watoto. Hawa watoto ni ndugu. Sasa anapokuwa ameficha familia moja haifahamu kabisa kuhusu familia nyingine, inakuwa amefanya qati' rahim, amekata ule undugu wa nasaba baina ya ndugu. Kwa hiyo hii haifai kwa Kiislamu kwa maana hiyo. Lakini sio kwamba mtu akitaka kuongeza mke basi lazima apewe idhini na mke wake, na asipopewa idhini haijuzu kuongeza. La, hakuna sheria hiyo katika Uislamu. Lakini katika husni almuashara, kuishi kwa wema, ni vizuri mwanamme ima amweleze kabla, lakini mara nyingi sana kumweleza kabla inaleta matatizo mengi. Amweleze baada ya kuwa tayari ameshaingia katika lile jambo inshallah, na Allah atampa subra huyo mke wa kwanza aweze kuvumilia na ku. Hii ni upande mmoja wa swali. Upande wa pili ni Mwanamke kuolewa labda au kujiozesha bila ya kuwa na walii, hili ni kosa na kusema kweli limeenea sana katika mujtama. Binafsi nimepata maswali mengi, kesi nyingi, sisemi kwamba zinatoka katika Somali community, lakini kutoka katika jamii kwa ujumla wake, kwamba mwanamke anaweza kuwa alishaolewa siku za nyuma, akakosana na mume wake, akaamua kuondoka, akasafiri, akaenda sehemu nyingine, kufika kule tena anaolewa. Hili ni kosa, sababu bado yuko katika ndoa ya mtu mwingine. Lakini kingine ni mwanamke hata kama ameachika, amekwenda sehemu nyingine, anajiozesha yeye mwenyewe. Madhhabul Jumhur ambayo ni Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal, wote wanasema la nikahun biduni wali, yani nikah bila wali haijuzu. Na hii ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kwamba mwanamke yeyote atakayejiozesha bila wali, fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil, mara tatu amerudia. Kwa hiyo wali ambaye ni mzazi wa binti au babu au kaka, zile taratibu za wali ni lazima yeye ndo aidhinishe ndoa ipatikane. Lakini kutokana na maendeleo jinsi yalivyokuwa makubwa, watu wamekuwa katika nchi za kimagharibi wanachukua mila na desturi za West, anaonekana kama mwanamke ana uhuru wa kujiozesha. Walioruhusu ni madhhabi Imam Abu Hanifa peke yake, tena ni wachache sana, kwamba tena ni mwanamke ambaye tayari alishaolewa zaidi ya mara moja ndio anaweza akajiozesha yeye mwenyewe. Lakini madhhabu jumhuri yote kutokana na hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam imekataa. Swali la tatu limeulizwa kwa Kiingereza, anasema I'm a mother of 4 daughters. I want them to have education on ilmu dunya, ilmu al-akhirah, so that they can become doctors, since the society needs them, but there's no good schools to teach both. Give me advice, give me recommendation. Imeandikwa Kisomali, Ilahi khairi nkisiyo. Amin inshallah. Help me out, a mother. Nasema sijui kama anasikia Kiswahili, lakini ambacho naweza nikasema kwanza, congratulations kuwa na mabinti wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ala lahu jariyatan hatta tablugha ana wa hiya kahatain fil janna. Yeyote yule atakayewatunza mabinti wawili tu kuanzia walivyokuwa wadogo mpaka wakafikia akawaozesha, anasema mimi na huyu aliolea takuwa naye hivi peponi. Sasa wewe unao wanne, mashallah. Kabla ya kufikiria kuwa madoctors kuwa nini, fikiria kwanza kuwaozesha, wafike katika sini ya kuwaozesha ili upate pepo na uwe karibu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio priority. Ya pili, kuwa doctors kuwa ni jambo zuri, na kusoma elimu ya dini na dunia ni jambo zuri sana, hususan kama ni binti kusoma elimu udaktari kuhusiana na magonjwa ya kina mama. Wakina mama wanapata shida sana, madaktari wa magonjwa ya kina mama wengi wanaume wanakwenda kufanyiwa checking na wanaume, lakini ukiweka nia ya kuwasomesha udaktari katika upande wa tiba ya kina mama utakuwa umefanya fadhila kubwa na umewastiri wanawake wenzako. Shule ziko nyingi sana ukhti, shule ziko nyingi sana ambazo zinatoa elimu mbili, ziko hapa hapa Dar es Salaam nyingi tu za Kiislamu, tunaweza tukazipigia debe kuanzia hapa. Kuna shule ya Al-Hikma inafanya vizuri mashallah, anaweza wakasoma pale, na kuna shule nyinginezo nyingi tu ambazo zipo zinatoa elimu ya aina hiyo inshallah, na tunaweza tukawasiliana zaidi kwa ajili ya kuweza kukusaidia zaidi katika hilo ambalo umeliuliza inshallah. Namba zangu zitakuwepo kwa Sheikh Siad pale. Swali la mwisho anasema, Sheikh, I have a friend of mine who used to be like a family member to me. She blocked me on social media without no reason. And when we comes across one another, we don't salam one another. So Sheikh, if I continue like this, do I get a dhambi? I'm sorry, I know the question is out of agenda. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath. La yahil, sio halali kwa Muislam kumhama, kumkatia, kumnunia, kumblock ndugu yake zaidi ya siku tatu. Wanakutana, kila mtu anashika 50 zake.
La yahil, yani sio halali, maana yake ni haramu kufanya hivyo. Sasa aliuliza swali, anataka kujua akiendelea hivyo atapata dhambi. Kwanza, kitu cha kwanza, hakuna kitu kibaya katika kinachokosanisha watu wawili zaidi ya fitna na majungu na umbea, rumors na vitu kama hivyo. Ukichunguza utakuta kilichokukosanisha wewe na ndugu yako ni mtu mwingine watatu. Amechukua maneno kule, amechukua maneno kwako, amepeleka kule, amechukua huko, ameleta kwako, amefanya mmekuwa mmegombana. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho unatakiwa ukifanye, na ndio usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mbora wao ni yule ambaye anaanza kusalimia. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, usifanye kibri na wewe kusema madam ameni block na mimi namblock, madam anisalimii na mimi simsalimii, madam hanialiki na mimi simualiki. La, huo sio Uislamu. Wewe unatakiwa uchukue hatua ya kwanza, umfuate ndugu yako, umuulize what is going on, mbona naona umebadilika, umeniblock, hamna message, hamna nini, niambie kama kuna kitu nimekukosea. Bila shaka utakuwa umeyeyusha theluji iliyokuwa katikati yenu. Atakwambia mimi nimesikia umeniambia 1 2 3 4, kumbe ni misconception, hajakuelewa vizuri. Na mimi kuna kesi nyingi nimezihukumu za watu wamegombana, mwisho wa siku ni jambo ambalo halina maana yote, mpaka wao wanacheka. Watu wamekosana, mtu na ndugu yake hawazungumzi muda mrefu, sababu nakuja kuuliza, namfuatilia huyu, namfuatilia, anasema hajanialika kwenye harusi, anamuozesha binti yake, amealika dunia nzima, mimi ndugu yake hajanialika. Sheikh anasemaje? Anasema wallahi nimesahau, wallahi alazim nimesahau. Yule alivyoona hajaalikwa, akaa shetani akamuingizia hajakualika kwa sababu yeye ana uwezo wa kifedha. Wewe maskini ya Mungu, utaalikwa kitu gani shekhe? Shetani anaanza kuingiza zile fikra, mtu na ndugu yake kabisa. Lakini baadaye yule bwana akasema wallahi alazim nimesahau, nimealika watu wote, mimi binadamu, huyu mtu yuko karibu yangu, ndugu yangu, nimesahau, nitamwalikaje kwanza ndugu yangu katika mpango kama anavyoalika wengine? Ndio wanakumbatiana na nini. La, wasingezungumza wangeendelea dahar, na familia zisingezungumza, na watoto wangekatiana. Shaitani anaingia katikati ya ndugu, anaingia katikati ya marafiki, anachonganisha huku na huku. Kama hamwezi mkawajihiana mkazungumza, na kama umekosea ukasema okay, nimekosea, naomba nisamee. Na kama yeye kakosea atasema okay, nilikuwa sielewi, nimekufahamu vibaya ndugu yangu, naomba nisamee, mwanze upya. Lakini kibri isiondoke katikati. Ni lazima ufanye initiative. Uliuliza swali, chukua hatua ya mwanzo, umtembelee ndugu yako, uzungumze naye, umuulize maswali. Huenda kuna makosa umefanya hujui, huenda kuna mtu amepeleka taarifa sio sahihi, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo njia nzuri ni kuwajihiana naye na kutatua tatizo hilo. Jazakumullahu khair. Nawashukuru sana kina mama kwa maswali niliyoulizwa, nadhani nimeyamaliza yote. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mkutano huu mkutano wa khairi, na kila aliyofika hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hatua yake iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi na kunyanyuliwa daraja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwenye matatizo ambaye amehudhuria hapa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi matatizo yake. Kila mwenye shida ya dunia Allah amfanyie wepesi katika shida yake. Kila mwenye matatizo ya familia Allah afanye wepesi katika matatizo ya familia. Kila mwenye deni Allah Subhanahu wa Ta'ala amsaidie kulipa deni lake. Kila mwenye mgonjwa au yeye mwenyewe anaumwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa ya haraka mgonjwa wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Shekhe Allah muhifadhi, na tutampa ruhusa ila yeye atangulie, lakini tunataka kutoa namba zake
Shukran.
0715 44 84 84.
Jazakallah khair.
Namba ya Sheikh Shamsi Elmi ni 0715 44 84.